Tutimize na malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde.
Na zile ambazo tutazalipa baada ya uchunguzi kufanyika wa dhati ni milioni 130. Pesa ambazo haziwezi lipwa kwa vyovyote vile ni bilioni 1, 1.2 billion 921. Kwa hivyo hii ndio pesa ambayo haiwezi lipwa na county. Nataka niseme kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Wale ambao mlitaka kupita kwa mkato, ole wenu, kwa sababu lazima tuombe kwamba sheria ichukue mkondo wake. Nitaomba wananchi watukufu mahali popote mpo katika sehemu 10 ambazo zimeweka hizi runinga na wale ambao mnatusikiza katika redio, vile vile katika runinga zile ambazo ziko live sasa, ni kwamba lazima tukumbushane, sisi ni wafanya kazi, we are servants ya watu wale ambao wametupea uongozi. Naomba tafadhali kila mmoja, mwananchi mtukufu, mahali upo, wajibika kuambia kiongozi wako, na mimi pia nikiwa nimekwenda kando, usiogope kuniambia, niambie kwamba Simba unaelekea kubaya. Lakini nataka niombe maofisa wote, mambo ya msamaha ya Mola, sisi lazima tukupee mbele ya sheria. Bwana Chairman, mambo ya msamaha wache ikuwe mambo ya Mungu peke yake. Sisi kazi yetu tupeleka watu mbele ya sheria, sheria ipambane na wao, kwa sababu hakuna malaika atashuka kutoka mbinguni. Watu wamekufa kwa sababu hawana madawa hospitalini. Kando na haya, hizi ni pesa ambazo zingelipwa, lakini pia nimesema pesa iliyolipwa miaka 5 iliyopita lazima tujue ni nani alilipa, ni nini ililipwa. Kama watu waliweka pesa mfukoni, tutawaomba tafadhali mtarudisha, hao tutawasamea nyinyi, kwa sababu ni uchungu. Kila mtu hapa amempoteza mtu kwa sababu ya hospitali, dawa hakuna, barabara ambayo haipo sawa imeua watu kwa sababu ya vitu kama hizi. Nitaomba ndugu zangu na dada zangu, tuwajibike kwa fedha ambazo tumepewa. Kwa hayo nataka nielezee pesa ambazo nimepewa mimi kutoka juu kwa miezi 5. Nimepokea pesa mara 5 ambazo tumepewa na kutoka kwa control budget. Na fedha hizi nataka nizielezee vile tumetumika. Pia vile vile baadaye control mwenyewe atakuja kuangalia vile tumewajibika kwa pesa zile. Mtanikubalia nisome. Pesa ya kwanza iliyokuja iliyolipwa ama tuliopewa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 ilikuwa ni pesa ya Julai, ilikuwa ni milioni 756. Pesa hiyo tena hiyo tukapata pesa Agosti tarehe 28 milioni 711 na maelfu kadhaa mbele. Oktoba tukapata pesa milioni 750, Septemba tukapata 756 milioni. Oktoba tukapata shilingi milioni 711. Novemba tukapata shilingi milioni 756.
Kutoka hapa, Your Excellency, utupeleke kwa haraka Tuelekee miradi ya maendeleo katika mwaka huu wa kwanza katika serikali yako ya Simba Arati. Nataka kusema ya kwamba miradi ambayo imekwama pale tumeona katika picha na mingine, Your Excellency, ambayo haikuletwa na katika picha kwa sababu ya muda. Tungependa kusema ya kwamba hii miradi, wale ambao walifanya miradi nusu nusu, mimi nafikiria ya kuwa, Your Excellency, hawa contractors warudi kwa miradi yao ikamilike kulingana na directions given by this committee so that we have value for our money. Pesa yetu haiwezi kuenda, umelipwa kazi hukukamilisha na tuseme contract imekwisha. Kweli ni kwamba hiyo ni economic crime, lakini mbele ya wewe kuulizwa, ushikwe, upelekwe, pengine EACC ikuchukue, si urudi tu uombe umalize mradi, tukuruhusu umalize mradi, ukae miaka 10 ile gavana amesema usifanye kazi tena, ndio urekebishe tabia yako.
One thing we noted when we were going round is that our consultants, our engineers and the other people, they would go to the site maybe twice. The day they give a handover the site and the day they come to do inspection for payment. That means that there was no supervision when the work was being done. And as a result, we noted a number of places where the workmanship is extremely poor, and yet recommendations for payments are being done. This is with a lot of respect to my colleagues in the industry, but the truth must be spoken. Your Excellency, we came up with the last list of items or bills which could not be paid, which amount to 1.2 billion, and these ones could not be paid because, one, many of them did not have a single document to show that they were contracted by the county, other than an award letter which can be written anywhere on the street. Number two, many of them could not even demonstrate to the committee that they had actually done the work. They told us they used equipment. We asked them, "Can you show us receipts? Do you own equipment?" They say no. "Did you hire the equipment?" They say yes. "Show us any receipts to prove that you hired the equipment to do the roads." They don't have, and yet they want to be paid. Your Excellency, we noted where there's purported inspection of the work, and yet the people did not go to site to do the inspection. Some of the officers whom we spoke to, they actually confessed that they never went to site, and they even wrote statements to withdraw their signatures from that inspection. What that means is that the documents which are being used to make payments are fraudulent. And Your Excellency, we want to urge you, we do not want to go into the details because it may prejudice the people and the investigations. We urge you to institute forensic audit, and especially on these bills which have not been able to pass, and those ones who might be found to have been colluding with our officers, necessary actions should be taken. We want to say this, that from now on forth, we recommend that chief officers become more serious with their work, the professional colleagues be more serious with certification, and when it comes to appointment of people to the either evaluation committee or supervision or inspection, it should be done according to the law on a rotational basis, not people being friends being appointed to inspect from January to December, from year to year, and they just do it in the office. Finally, Your Excellency, this business of contractors being asked to pay before their work can be inspected, we trust that you will ensure that this comes to an end, and contractors should be able to do any business like you can walk into a supermarket, buy anything and walk away without bribing. That will prosper our county. One other reason why some of the bills could not go through is because of exaggerated quantities. We inspected, we did a quick check of those quantities, including the stadium, the racing track here. The quantities that are in the account are exaggerated. And we said that should not be allowed to happen. The professionals who are concerned could be given an opportunity to go back and rectify their mistakes and come back to the county to you and tell you they have rectified the mistakes so that due payments are made. Your Excellency, other details of our findings are a bit sensitive. We will not be able to air them here, but they're in our reports for your perusal.
The saddest part of this is that a chief officer wrote a letter to the resident engineers directing that no site can be inspected unless the contractor has paid the money up front. Your Excellency, this was very sad for us to note that a chief officer who is an accounting officer can give such a directive in writing. We shall be sharing with you a copy of that letter. Number two, we encountered payments which predates the 2010 Constitution. In other words, these payments have delayed for more than 10 years. We also came across contractors who have been using government machinery to do the roads without, they pay but they are not given a receipt. And contractors were willing to come forward to make those statements. Number four, we noted irregularities in tendering where related companies could appear on the tender list, they are evaluated and they are awarded.